Hey, babe.
Uko na tu my dad.
Babe, ukue mpole. Si tuongee maneno tumalize.
Sasa ikikuwa jote best yangu.
See,
My dad.
Acha tufanye hivi.
your friends are here. We can solve it.
Acha tufanye hivi.
Akina Njoro na huko wananga madem.
Hey, babe, babe.
My dad.
Babe, si wache tuongee hii maneno.
Wewe hadi unafaa ukuwa ushaenda saa hizi.
Niweke password kwa hii simu yako.
Ulikuwa ushaenda.
To solve maneno, niweke password.
Kama huwa ananga dem.
Kama ni nani?
Ni jamaa fulani hapa anatuletea gas.
So unataka cheat pia na mtu wa gas.
Sasa mbona my dad?
Acha tuangalie tujue mmekuwa
Mi si cheat na your dad.
Aya.
mkiongea nini.
Mbona unaniambia hivyo? Unaniumiza moyo ukiniambia hivyo.
He's like your father.
He is my father.
Wewe unaona hadi hiyo miaka, hebu tufungulie hiyo simu.
Kuna phone calls ulipigiwa hukuchukua.
Babako si mdogo.
Sasa nataka uniambie kama hii namba ni yako. Amekusave love.
Hebu mcall.
Sijui kama ni yako, nataka uniambie this number.
Si ni yake.
Eh, hiyo ni yangu.
Ni yako? Haya. Kuna the second one imeseviwa daddy. Daddy ni nani?
Si ni huyu.
Daddy.
Who is daddy? Hmm?
Mzae, wewe ndo hii namba ni yako, si ndio?
Ndio. Eh, ni yangu.
Wewe una save hadi wengine daddy.
Wewe ndo daddy.
Ndio.
Okay.
Babes, unapenda kucomplicate maneno.
Aha, mimi
Yaani
Haya.
usiniambie.
kitu nini tu unashinda tu kini.
Mimi hii ni kitu tu
Yaani unani
Haya,
inajiendanisha
accuse na baba yako
ebu Lin.
alafu mnadai tuko nini?
honestly.
Ai?
Hey.
Hapa naona ume delete messages. Ume uninstall.
Most of the time anashindanga WhatsApp. Hebu angalia WhatsApp.
This is WhatsApp. WhatsApp hata iko na nini?
Mimi nikiwa job na mtext, ai?
Ameweka pin, ameweka pin, ameweka
Babe, kwani sifai kukua
Kazi ni
password.
WhatsApp?
kunikutumia ma grey lakini ako online.
Sifai kukua WhatsApp.
Ameweka password.
Sifai kukua online.
Hebu tufungulie WhatsApp.
Umeweka password kwa nini?
Sifai kukua online, si ndio?
Kwa WhatsApp.
Sikatai unafaa ukue na nikikuchat au nini text zangu.
Na simu ulikuwa unanibaia nini kama hutaki niingie hata TikTok?
Mbona umeweka sim nini password kwa WhatsApp?
Mbona umeweka WhatsApp password?
Kuna dem anakujanga hapa nikimsaidia na simu anashinda tu kuchunguza vitu zenye tunaongea na babe wangu. Na mi naona like nikaa namtaka.
Okay, sawa. Acha tuingie kwanza kwa SMS.
That's why niliweka password.
'Cause naona hapa, okay, daddy naona tried calling you. Love alikutext akakuuliza, are you at home? You didn't reply. Hizi ni za SMS. Aya.
Ilikuwa imezima simu.
Daddy nikaona tena amemtext.
Simu ilikuwa imezima, sasa iko 97.
Ebu relax. Daddy alikutext jana usiku. Na after tried calling you akakutext. Akakwambia habari, ukasema poa sana. Unaendeleaje? Ukasema niko poa. Mnaendeleaje nyumbani? Mama akoaje? Akajibu ako sawa, hata ameenda chama. Aya, huyu akamuuliza when are you coming? I miss you so much. Akajibu tulia, nikipata wakati nikienda town I'll pass by at your place.
Na kwani ni makosa?
Akakuuliza Raymond ako around? Ukasema no, ameenda kazi. Akakwambia I'll be there by 10:30 a.m. Ukue uko ready, I might take you out for breakfast.
Sasa babako kuna makosa akinipeleka breakfast?
That's daddy. Ni sawa, tuendelee. Aya, ukamwambia
Hii nyumba siku hizi haipikwi.
Sasa babe, kaa una time yangu unataka nifanye aje?
Ndio.
mzae, hizi si ni message kati yako na huyu msichana.
Kwani mimi weekend
Ndio.
Aya, hebu Raymond goja.
sikuangi?
Kumpeleka breakfast ni
Ni
Sasa hata unasema una
makosa.
sawa, ni sawa.
Eh.
pesa, una pesa.
So kumaanisha ulikuwa ushamwambia unakuja.
Ndio.
Wewe ukatuambia hukuambiwa, si ndio?
Na mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia?
Mimi wakati nilikuwa nataka kumpigia nilikuwa na cross barabara, so singeweza kuchat nikicross barabara.
Hizi ni chat za jana usiku. Hizi ni chat za jana usiku.
Si alikuja amechoka, so venye alilala
So mukuongea jana.
So
mi venye alilala mi
Aya, ni
wewe sikukula huku.
nikaingia WhatsApp, so like ametoka
sawa, ni sawa.
Sikukula huku.
asubuhi akaenda.
Sikukuuliza ni nini yuko?
Hebu pause kidogo. I might take you out for breakfast, right? So ulikuwa unajua baba yako anakuja. Wacha kujikunyisha maji.
Acha kujikunyisha chai hapa, wacha. Usikize ke unaambiwa, ai?
Si ndio? Ulikuwa unajua, si ndio? Aya,
Tunajililisha nini? Ulikuwa unasema haujui kaa anakuja.
ukamwambia nini? Lynn, ukamjibu ukamwambia I can't wait to see you. Actually, leo nitavaa those sexy dresses zenye unapenda.
Eh, sexy dresses.
Akakwambia that's my girl. That's why nakupenda. Aya, so mnapendana. From there ukamwambia it's only me na hakuna mwingine. Na nilikupromise it's gonna be us and no one else. Huyu akasema my son ako lucky kuleta mali juu ya mali ingine. Aya, Lynn akasema aya, let me prepare, nitakuwa alert akitoka. Conversation ikaisha. Hapa naona alikuwa amekutumia pesa.
Wewe ndo unaitwa nini? Unaitwa James Gichuru.
Acha kujililisha, sikiza. Ah.
Wewe ndo James Gichuru.
Ni jina yangu hiyo.
James Gichuru amekutumia 7000 leo asubuhi.
So hadi utumwa.
Makosa iko wapi na ni mtoto yangu?
Ni sawa? Ni sawa. Hii okay, wewe ulikuwa unatumiwa pesa na mzae juu ya nini?
Mi mzae sasa unajua sasa saa ingine mi niliona tu
Hii hata naona M-Pesa.
Aliniomba pesa ya kufanya biashara. Ndio.
Kwani mimi siwezi msupport?
Bwana yake hawezi mpea.
Na sasa na wewe ni mtu wa kuhaso, mtu wa kuhaso,
She is my wife. Mbona kwani mimi siwezi msupport?
James Gichuru.
mtu wa kuhaso ungetoa wapi?
Eh.
James,
Aliniambia alikuomba ukawa hauna.
Babe, ushailala njaa huko?
umekuwa ukimtumia pesa.
Ndio.
Umekuwa ukimtumia pesa. Like ina hii naona hizi recently wewe ndo una pop tu hapa. James ndo umekuwa ukimtumia pesa. Juzi ulimtumia 3000, jana naona umemtumia 1000, leo umetuma 5000, 7000. Right? Where have you umekuwa
Ndio.
Then unaniambia nothing is happening.
ukijua hivyo?
Ah, nothing is happening, nothing is happening.
Tukue mpole.
Nikuwe mpole nini na text zinajionanisha hapa.
Acha tuangalie hii ya mzae. Let's see. Let's see what you guys have been hiding here. Huyu from there amefanya nini? Amedelete messages. Hizi ni kudeletiwa cause conversation inaonekana imeendelea. Alafu WhatsApp ndo hii. WhatsApp amedelete messages.
Hebu tuunlockie WhatsApp, tuunlockie WhatsApp.
Hebu do that.
Cha kushinda kutuambia hapa msichana mgani anakuja huko anachukua simu yako?
The same way, si nimekuambia ndo hizi amedelete messages. Leo ni message napata hapa ni ya group.
So mnaongeanga na dad.
Group
Si ndio? Mnaongeanga na dad.
Remnant group ndo hii naona hapa. Alafu naona AC. Haya, nothing else. Hizi ni groups. Chama, alafu kuna oh, wewe pia naona love uko hapa. Nothing else. Mimi hata si, daddy kwani oh, wewe unatumianga hii. Hii ndio simu yako.
Ndio. Ndio.
Acha tuingie kwa SMS zako. Tumesema hakuna kitu mnaendeleza, lakini mnatumiana pesa, mnaambiana akuje na sexy dress, mzae.
Hakuna kitu inaendelea. Zai, ni nini?
Akiniomba pesa makosa iko wapi? Wewe ni mtu wa kuhaso na mimi naelewa.
Eh. So Juna Hasu akuje na sexy dresses.
Sasa
Na, okay, dress, okay.
Ah, akuje na sexy dresses.
akiniomba lazima nimpatie.
Tuachane na pesa, tuachane na pesa.
Sexy dresses.
Hapa mmeambiana mnaenda breakfast, right?
Makosa iko wapi?
Sawa, mnaenda breakfast, hakuna makosa. Uta compliment msichana juu mwambie unampenda na akuje na sexy dresses zenye wewe unapenda.
Nampenda kwa sababu ni mtoto yangu.
Akiwa na sexy dresses.
Wewe unaweza dharau mtoto yako?
Wewe na wewe unakuja na sexy dresses aje kwa mzae?
Ah ah, nani, hebu tuambie hapo ni wewe umeandika hizi, si ninyi mmeandika, si ni amekuandikia nitakuja na those sexy dresses zenye unapenda.
Ndio. Hiyo sikuelewa manake aliandika na Kizungu. Hapo sikuelewa.
Mzae, acha kutubeba ujinga.
Hapo sikuelewa.
Wewe unajua ukweli, si ndio? Lin, acha kunyamaza, tuambie ukweli.
Sio.
Hebu tuambie ukweli, tuambie ukweli wewe. Ai?
Ah, babe, ni sawa, hata wewe unanichokesha.
Ah, tuambie ukweli. Ni nini?
Unashinda ukiniaccuse vitu zenye haziko.
Ni nini? Hebu tuambie ukweli.
Ah,
Umeaccuseiwa na
Waketi hapo chini tuambie
mimi usiniambie,
tumeona.
ukweli.
sitakubali kitu yenye haiko.
Ah, ah, sisi ndo tumeona.
Text ndio hizi, text ndio hizi.
Hakuna text umeona hapo.
Anakutumianga do, breakfast, sexy dresses, alafu ananiambia nothing is happening. Wewe hata kuona kama hata mimi ni fala. Hebu tuambie ukweli. Say the truth.
Lin, Lin, acha juu hii tumemaliza, acha tuendelee na ya mzai. Maybe kuna something that zenye mnaongeleleanga, si ndio?
We only talk business. Tunaongelea biashara.
Business is
Business gani?
Biashara cause anajua, hata yeye anajua baba yake alimwambia, baba yake anampenda sana.
sexy dresses, breakfast. Ah, ni nini unatuambia wewe? Ni nini unatuambia?
Lakini yeye hatakai kuniwekea biashara. Mimi nikitaka kuwekewa biashara na baba yake anakasirika nini, na it's for our own benefit.
Na si vibaya, na si vibaya, but
Okay, umeshainiambia dada amesema ataniwekea business.
so wewe uko unajua
Mimi sikuwa najua hii story yote. Hadi kama nilikuwa najua singeacha dada kwa huku.
Kuna siku nilikuambianga wewe ni venye unakuja ukiwa jaba zako hata uelewi.
Ah, nikiwa jaba zangu nini? Nikiwa kwani hadi asubuhi na kuhanga jaba nikienda job.
Hata unanga time zangu ukikuja tu ni kuoga na kulala. Sometimes hata ukulangi kwa hii nyumba.
So ukaona acha ni try dad.
Na juu utai kukula juu hujaacha pesa, unataka nitoe pesa wapi?
kumaanisha mnaombanaga pesa. Juu hapa naona umemtumia 7000, si ndio?
Ndio. Akiniomba kuna makosa?
So anakuomba pesa.
Ndio.
Kama nani?
Kama
Mimi
Ulimtumia tu pesa.
babake.
simuombi, aongee tu
Kama
So
ukweli.
so muombangi, ndio?
muombagi na mbona zimetumwa pesa?
Unajua mi namwambia, "Dad, leave me alone. You are my father." Ananiambia ati unasema nini?
Najua bwanake hayuko kazi.
The moment nimemwambia hivyo ananiambia 10,000.
So it's like you are ready to stay with, uko tayari kukaa na yeye, si ndio?
Hata we unaweza rudisha do.
Najua hauko kazi.
Ah, uko tayari kukaa na yeye. Amka, toka.
Toka, toka.
Haya.
Lakini sasa hii story ilikuwa ifike
Toka, chukua vitu
Haya.
hapa, babe.
zako, chukua vitu zako.
Babe, sasa hii
Kwani wewe ni mjinga?
Si
Kwani wewe ni
story ilikuwa ifike
hadi mimi ni mjinga.
mjinga?
Mimi ni mjinga kwa nini?
hapa.
Ufukuze bibi mbele ya majirani.
Guy.
Unalipanga hii nyumba?
Babe, sasa hii story ilikuwa ifike hapa, babe.
Unajua kenye tunaongeanga na yeye?
Nikimtumia pesa, mimi sitaki
Unajua vile tunaishi?
Babe.
kujua zimetumiwa namna gani.
Hapana, mimi don't blame
Kama
Sasa unaona
me.
ni nyumba
anafukuzwa juu
Toka, toka,
imelipa,
yako na hii makosa yote
toka nje.
kama ni nyumba imelipa, mimi sitaki
nilikuambia.
Toka nje.
Nilikwambia tu
kujua.
Toka nje.
wachane na hii maisha
Ona mzai,
Okay, so we ndo the cause of this.
yangu.
mzai. So wewe
Eh?
We ndo the cause of this.
the cause of this.
No, kusaidia.
Hiyo sikusaidia. Hebu toka.
Unasaidiaje na unaona nikifukuzwa anafukuzwa?
Kusaidia ni makosa. Kusaidia
Toka, toka.
Unaona sasa venye imeniletea mashida,
ni makosa.
Songa, songa, songa,
nilikwambia tu uachane na maisha
Kwa
songa, songa.
yangu usikiangi.
kukusaidia. Kwa kusaidia.
Songa, songa. Mngekuwa mshasonga na yeye, mwende msaidiane na huko.
Nilikwambia tu uachane na mimi usikiangi. Sasa unataka
Okay,
Si mnapenda
nifukuzwe?
ngoja, hebu ngoja.
kusaidiana?
Ama hata uko na afya na yeye unafurahia
Si unapenda kusaidiwa?
Mimi niko na afya na yeye na
nikifukuzwa, unafurahia nikifukuzwa, si
Si wewe
Lynn,
ndio?
unasaidiwa na wewe
Lynn,
Babe, babe, sasa
unasaidiana. Endeni mkasaidiane huko.
Lynn.
babe, babe, siongee
Enda.
Wanatetea nini?
pole pole hadi unani
Mimi niko hapa na nikakwambia tena, mimi si yuko hapa kuvunja ndoa ya mtu.
Ni swali. Eh. Aende ubaki.
Sasa mimi ndo nimemfukuza.
Nakuuliza, aende ubaki.
Mimi ndo nimemfukuza.
Wewe ulikuja kufanya nini?
Lynn, umeambiwa na bwana yako come clean. You don't want to talk.
Babe, babe, siwacha tuongee maneno. Sasa hadi unanifukuza mbele ya majirani surely.
Tunaongea na unakataa kuniambia ukweli.
Babe.
Hebu toka, toka hadi sisi
Kama
Kwani
tunaongea nini?
hivyo ndo ulikuwa umepanga hivyo.
wewe ni mwanaume mjinga aje?
Hapana, hii nyumba ulipangi,
Ulikuwa umepanga hivyo.
Kwani wewe
hii nyumba ujike inakuli yangu. Wewe unakuja tu, ninakupata huku ndani.
nikituma pesa, sitaki kujua ni ya kukula ama ni ya kulipa nyumba.
Nishai kuomba. Nishai kuomba. Nishai kuomba.
Tuko pamoja?
Nishai kuomba.
Yeye amekuombaga pesa.
Nishai kuomba.
Hajaniomba na ndio sababu sijampatia.
Juu unajiweza, juu unajiweza, si ndio?
Ndio sababu
Babe,
Juu
sijampatia.
unisikize hata for a
unajiweza.
Eh?
minute.
Nini? Mimi sijui mnaniambia nini, wewe sijui unaniambia nini, wewe unaniambia nini?
Please, babe. Babe, I'm ready to talk the truth, babe. Si unisamehe tu nikwambie ukweli, babe.
Ungekuwa nje. So you are ready to talk the truth.
Acha tu nikwambie ukweli.
So kuna kitu, so kuna story nyuma.
Okay, then you're going to tell us what is happening.
Babe, na nikikwambia ukweli utanifukuza.
Ina depend ni ukweli inakaaje.
Basi unaona sasa shida yenye umeniletea. Nikikwambia ukweli utanifukuza.
Hakuna ukweli ingine atasema, ni hiyo tu alikuwa amesema.
Ukweli si yeye ndo ako na ukweli, sio
Babe, I'm ready to
Si ndio
wewe.
talk the
ile alisema.
Kwani you're the one who is going to say what
Ile
Madam,
she wants to say?
alisema.
tu nitanifukuza na mimi niongee ukweli.
Unajua tumewambia come clean. Wacha kulia. Tumekwambia come clean. Na that's what okay, ni sawa.
But I'm ready to talk the truth. I'm ready.
Are you ready akuambie?
I'm ready. Utanifukuza.
Ina depend ni ukweli inakaaje. Kujua kuna ukweli
Basi
Na mzae wache huyu msichana aongee.
utaniambia nione it's like ni kama ni mazoea, ni mazoea, ni mazoea, niseme hapana, waende wote.
Na ndio nasema hakuna ukweli ingine atasema isipokuwa ile alikuwa amesema.
sasa mimi nitaenda wapi ukinifukuza saa hii?
Kwani atashinda akisema the same words?
Ndio hiyo hiyo ukweli.
So Lynn, wacha afanye hivi.
Sasa unataka nirudi nyumbani tu.
Wacha Lynn, amka.
Okay, mi nakupea chance useme ukweli na usinikoroge, ukinikoroga unaenda.
I'm ready to talk the truth. Babe, babe, nisamehe tu, nisamehe tu,
Sawa.
Kuja uongee ukweli.
nitaongea ukweli.
Na ukinikoroga tu hivi kidogo niona ni kama una make nikuwe fool.
Mzae,
Sasa unaona mashida yenye
Ndio.
huyu msichana kusema ukweli
unaniletea.
Weka vitu hapa. Hizi vitu unaweza enda saa hizi.
inakuuma.
Ukweli si ni ile ile amesema.
Wacha vitu ikae hapa.
Kwani si yeye ndo anasema anajua kenye anataka kusema?
Na ndio hiyo atasema tu.
Lazima nitakuongea juu nimekukataza
Ndio hiyo
Tupee chance.
unisikiangi.
hiyo atasema tu, hakuna ingine.
Acha basi atuambie.
Nilikwambia tu uachane na maisha yangu, hutaki kuachana na
Ni hiyo.
Acha
Mimi nakupea chance.
mimi.
atuambie.
Maisha kukusaidia. Maisha kukusaidia.
Lynn, I want you to come clean. Unaona unafukuzwa hapa juu ya father in law, right?
Unaenda saa hizi.
Hapa hizi ni messages mko nazo.
Nisimwambie acha aongee pole pole, ongee pole pole, niko ready.
Ukinikoroga kidogo hivi, ukinikoroga kidogo hivi, mimi sikusikizi.
Kwani wewe unataka kubaki hapa?
Pole pole ni uongee ukweli nijue kama nitaongea
Mi sasa nabaki hapa kama nani?
Uko na raha?
pole pole.
Raha ya nini?
Afukuzwe.
Unajua yeye ndo mwenye, nyinyi ndo mmekosea hapa. Mmekosea huyu kijana.
Kumsaidia.
Mimi nishaisema unisaidie.
Okay, Lynn, umekuwa mkimtumia.
Usaini hapa nikakosa kusaidia.
Mister, hebu relax.
Mbona kwani
Umekuwa ukituma pesa hapa kwa simu.
Natumiaga mwenye ameniomba.
Lynn, unaombaga pesa?
Mimi sikuambangi, mimi namwambianga aachane na mimi juu siwezi lala na yeye.
Kama hajaniomba siwezi mtumia.
Sasa yeye target yake alikuwa alale na mimi, unaona?
Hebu tuambie ukweli na ilianza aje?
So like mimi nilikuwa nimeplan leo, juu nimekuwa nikishindwa kuongea na babe, unaona?
Okay, what is happening? Nini inaendelea? Nini inaendelea?
So nilikuwa nimeplan akijaribu tu, cause alikuwa ameniambia ati nivae sexy, unaona? So mimi nikaamua nitakuja tu nivae, yani nijifunge leso, nijaribu hata kama hatakuwa amenini, ni scream, unaona? Nipige nduru tu huku majirani wakuje, niwaambie anataka kunirape.
So,
Unapiga nduru ukiwa na leso?
Nilikuwa
kumaanisha ulikuwa unajua anakuja, si ndio? Na ulikuwa unajua anakujia nini?
alikuwa amesema anakuja.
Na ulikuwa unajua anakujia nini?
Alikuwa amesema.
Si alikuwa aliniambia ako na surprise yangu.
Surprise na wewe hukuniambia mzae anakuja.
Ndio.
Mzae,
Ndio.
Ningeweza kuambia babe.
ulisema hakuna mtu alikuwa anajua unakuja huku. Kweli? Mbona ulidanganya?
Sijadanganya.
Amesema ulimwambia.
Yenye nilikuambia ndio ya ukweli.
Message hapa. Okay, so wewe kenye yote unasema ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Uongo.
Yenye anasema ndo uongo.
Uongo.
Nataka utuambie how it
Mimi nasema yangu ni ya ukweli.
Nilikwambia wachane tu na maisha yangu, utakuja kuniletea
started.
In fact, nyinyi wote wawili mimi siwezi amini
shida. Unaona sasa you are happy now, umefurahia.
Lakini kukusaidia
mtu. Mimi siwezi amini mtu.
Lynn,
Wewe uliniambia haujui kama anakuja.
Lakini babe, unaona he's the cause of everything.
Yeye akaniambia hajui.
tell us the truth.
I'm the cause na wewe uniambie ukweli.
Unaona he's the cause of everything.
What is
Juu amekuwa tu akienda anaenda hustle, katai anaenda hustle. Sasa anakosa do, anakuja kwa hii nyumba, hatuna food, hatuna shopping, hatuna nini. So mimi nani mwenye naweza ambia hizo mashida?
Okay, so your husband is the cause of you kukua in a relationship na babake.
Si ndio? Juu yeye ha provide. Unaona?
Are you working?
Hakuna kitu aleti food kwa nyumba.
Okay, si provide. So nikupee chance muende mkakae na yeye kama si provide.
Si hivyo babe, lakini si hadi uelewe.
Kama yeye ana provide, si ndio? Si yeye ana si provide.
Sasa mimi siwezi enda kunini na hao mabeshte wako.
I'm the cause. Nikikaa peke yangu Niko fiti.
Singeenda kwa mabeshto wako, lakini saa babako ako na pesa.
Ji.
Sasa
So juu ako na pesa.
Okay, Lynn, hii ni kusema umekuwa na affair na baba,
sikutaka watu wa nje wajue mashida yenye tunapitia.
Eh.
father in law.
Na sio saizi, na sio mara
Eh, lakini sija have sex na yeye.
Kusaidia, ya kumsaidia.
ya kwanza ama ya pili.
Affair ya kusaidia.
Hiyo si kusaidia, hiyo ni
Kwani affair ya kusaidia na kusaidia, what's the difference?
Ni kusaidia.
Leo
Kusaidia.
ulikuwa umekuja kuchukua, sasa kenye ni umekuwa ukisaidia.
Kusaidia. Kusaidia. Kusaidia.
Mzae, relax. Acha kushinda ukisema kusaidia. Leo ndo ilikuwa ile siku ya kukuja kulipwa malipo.
Ya kuja kusaidia. Kwani unielewi?
Nilikwambia tu usi.
I want be honest, Lynn, utuambie how it started na imefikaji to this point. How did it start?
Sasa si huyu akikataa kunipea don, mimi nifanye aje?
Unaendanga kwa babake.
Si ati mi sijalala na yeye, lakini nikimwambia tu achane na maisha yangu, juu ananiambia ati anataka kuniona nikiwa maisha mzuri, sijui kijana yake anaona hajaniweka poa, so yeye anajitolea.
Umeshainiambia mzee anakutumianga do?
Sasa na mimi singemwambia juu obvious atakuwa nini? Atafilm kwangu. So nilikuwa najaribu tu kutafuta kanzia venye nita scream watu wakuje, ama nitafute tu kanzia niende Gishagi niulize mama yake kama huu ni mtoto wake for real.
Umeshainiambia anakupeanga do? Hujainiambia.
Juu sijui venye, yani how comes unaweza lala na bibi ya mtoto wako?
Kwa nini?
Cause hiyo ndio ilikuwa target.
So ametry.
Hiyo ndio ilikuwa target
Hiyo ndo target.
Hakuna.
yake. Na mimi nikimwambia
Target ya kusaidia, target
Sasa si yeye ndo anasema.
tu achana na mimi asikii.
ya kusaidia.
Unasema hata kusema kusaidia.
Target ya kusaidia.
Si yeye ndo anajua kitu anasema.
Kusaidia unasaidia kama unatoa mshipi na unafungua shati.
Wewe unalala na msipi?
Na mnafunga hadi mlango.
Wewe kusaidiwa, kusaidiwa ni ukiwa umejifunga leso.
Mi hata nafaa nishukuru kwa sababu nilikuwa nimesema tu nitapiga nduru majirani wakuje waniokoe.
Okay, nani angefungua mlango na
Cause yeye ndiye ali
Thank you.
umefunga na chini?
insist mi nifunge mlango.
Thank you.
Sasa mi ningefanya aje? Na cause alisema mi nilikuwa nataka kuweka business, unaona?
Ana insist. Wewe ushakuwa mtoto sasa.
So akaniambia leo ako na surprise yangu. So mi niliona kibahasha kiko na mapesa. So si mi nilikuwa nataka anipe hizo pesa juu akinipea obvious hata niitisha
Utafanya. Yeah.
Yeah.
nitafungua business tusaidike na bwana wangu.
Na ulikuwa unajua atakuitisha malipo. Did you know that?
Mi sikujua.
Ndio.
Mzae, ulikuwa umeplan everything, right? Hata kukuja kumwambia una msurprise.
Kuplani nini?
Si hiyo kukuja kumwambia.
Kusaidia, kuja kusaidia.
So wewe uko hapa juu ya usaidizi.
Dad, acha kutudanganya kwa sababu
Kusaidia.
Huyu msichana amesema amekwambia uachane na yeye na maisha yake. Amekwambia hivyo ama hajakwambia?
Hajaniambia.
Ati sijakwambia.
Ameniambia nimsaidie.
Hebu nikuulize, kwani kuambia mtu leave me alone kusema nini?
Dad unadanganya.
Kwani yeye haelewi
Kuna mali mimi
Hiyo
kizungu?
sielewi, kuna mali mimi sielewi na sasa huyu ni kama ataenda mimi kuna mali mimi sielewi.
Kisungu, mimi Kisungu sijui. Mi Kisungu ndio sijui hiyo.
Wewe unasema hivi, huyu anasema hivi, sasa ndaamini nani? Si yeye tu aende.
Naweza danganyana.
Hapana, mimi
Simu hapa inasema mumekuwa na conversation na hapa hakuna mtu amefosiwa. You are not forced, right? Haukufosiwa. Wewe pia hukuambie kijana wako, wewe uko tu okay na wewe unasema nikusaidia.
Haukufosiwa.
Umekuwa ukimtumia pesa more frequent, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeye hakuwa ukimtumia harudishi, si ndio?
Anafaa arudishe ama atumie?
Nimeuliza, ushaimtumia pesa akarudisha?
Hapana.
Ushaitumia pesa ukarudisha? Kwa nini?
singerudisha juu tuko na shida, unaona?
Aha.
Na sasa hii shida yote nikijaribu kuangalia naona yes ni baba yake, si my biological father, lakini sasa na mimi nilikuwa nimeziweka hata
Sawa, sawa, haufai kurudisha. Si ungeniambia aje? Sikiza, usikize, jua ni kuenda unaenda.
Hebu relax. Wacha tu aongee.
Mimi sijui anaongea, nijue ni uongo tu.
unajua madam, unajua nini? Nilikuwa nimeweka hizo pesa ziko kwa simu, actually nilikuwa nimpatie, unaona?
Ulikuwa
So
Lakini before then nilikuwa natafuta
unipee after mshafanya vitu zote.
unasaidiwa.
awe venye nitajua venye nitadeal na wasikosane, cause mi nilikuwa namkula do juu obvious singelala na yeye.
So ulikuwa unamkula do.
Na furthermore yeye ni mzazi wa mtoto, yani yeye ni baba ya my husband, unaona? So hakuna venye mi tuta have affair na mtoto wake alafu pia nikuwe na affair na yeye, unaona?
Mbona ukuambia bwana yako hizi vitu
I
Thank you.
zote?
was looking for the right time. Mi si
For the right time lini?
Right time after vitu zimego out of hands, si ndio?
Saizi ndio.
lakini babe, sasa unanga hata time yangu.
Mimi kwani sinanga simu, si uko na namba yangu?
Nitaongea na wewe saa ngapi? Sasa vitu zingine si za kuongelea kwa simu, honestly.
Ungeni text, uniambie leo tokea mapema kuna venye nataka tuongee 1 2 3.
Ningekutext aje? Nikwambie babako ananiomba. Nikwambie babako ananiomba.
Hivyo ungeniambia nataka tuongee. So kuja mapema.
Ama nikwambie babako anataka kunipeleka breakfast. Unanga time yangu, unanga idhaa yangu.
Is it true kenye bibi yako anasema? Because it seems like maybe umekuwa ukimneglect.
Sikatai,
I don't know, but according to venye anasema,
ni kweli mimi huamka mapema, natoka narudi late.
Can you imagine nikimwambia
So ni kweli time.
kwa time hapo.
But angeniambia aje hadi like mchana niambie fanyaje leo babes utokea mapema na 1 2 3 nataka tuongee.
Nataka tuongelelee.
Unaona?
Exactly.
Lakini yeye ni kuniweka tu kwa giza, kuniweka kwa
Sasa kama
unaona saa hii anakwambia hivyo juu kwa hapa, juu kimeumana.
giza.
wacha tufanye hivi, communication hakuna.
Hananga communicate, hananga,
Si mimi nadhania ako fiti, si mimi
Sasa acha nikwambie,
we don't communicate.
nadhania ako sawa, hajailala njaa, nyumba haijaifungwa. Mimi nadhania ako fiti, ako sawa.
In fact anapigia mabeshto wake, lakini mi hawezi niulize. Hata aniulize tu babe umeshinda aje. Mimi tu hata ndio huwa lakini juu sinanga credo.
wewe ushaimconfront.
Haizi.
Thank you.
Si ndio? Lakini sasa nilikuwa tu naogopa juu yeye ni mtu wa vita, unaona?
Sasa ulikuwa unakosa kumwambia juu unaona kama atakupiga.
Si ndio?
Okay, tuliingia hapa na the moment tuliingia ulideny everything. Na ulikuwa hapa unatuambia
Ulikataa kila kitu.
Unajua lazima ningemsoma nini? Moods zake.
sawa, wacha tufanye hivi.
Lazima ningemsoma moods zake.
Unajua hakuna venye atakuja kukupiga strangers wakiwa.
Right? Tumekuja tukakupea. Mzae tuliwapea 30 minutes hapa, mkam clean. No one was saying anything.
Kuhusu
Hakuna mtu.
Amu kama unasema ukweli.
Mi
niliongea ukweli ya
Umeongea nini?
singekubali kwa vile unajua nilikuwa naona kama anaweza kupiga baba yake na atatulaani, atamlaani.
ukweli yenye nimesema ndio hiyo.
Actually angemlaani, singekubali.
So wewe una sasa
So ulikuwa unajidefend kwa uongo.
Babe, nilikuwa na kudefend wewe juu he is your father, he is your father, anaweza kukuachia laana.
Ah, mimi ulikuwa unanidefend au unanidefend au unanidefend.
Mimi sasa mimi singetaka hivyo.
Ungeongea ukweli nikijua kenye ningefanya.
Na mimi singeibisha babako hivyo hata kama yes, hata kama nimekosea ama amekosea, singe
so utaki kumwaibisha yeye.
So hautaki kumwaibisha but unataka uniaibishe ati nikiwa huko nje nasikia
nini hivyo. Cause sikuwa nataka majirani wani accuse kwa vitu mbaya ati na kucheat.
Ndio.
Mzae, you're the cause of this.
Kusaidia.
sio kusaidia.
Amekwambia leave me alone.
Kusaidia.
Akisema leave me alone anafanya nini? Anatuma pesa.
Ananitumia do, anatuma 10K, 7K.
Sasa mimi Kisugu na sijui.
Mbona mimi unitumiangi hiyo do?
Kwani hujui jina leave me alone?
Mbona mimi unitumiangi hiyo do?
Hujaniomba.
Eh? Mbona mimi
Nilimuuliza swali akasema
Hujaniomba.
unitumiangi hiyo do?
ati hafai ati mimi ndiye nafaa nitumie
Unaweza patia mtu hajakuomba.
Si anasema akuombi.
tusaidiane.
Ah, yeye hajakuomba, amekwambia leave me alone.
Mbona mimi unitumiangi hiyo do?
Hiyo ni Kizungu.
Kwani mzae hapa mumeongea kizungu? Wewe si ni wewe umereply hapa na kizungu.
Kuna yenye najua na yenye sijui.
So hujui leave me alone, if leave me alone.
Hiyo ndio sijui
So saa hii mimi nichukue simu yangu nikwambie leave me alone, utanitumia tu pesa.
Utampea 10K.
kama ni kuomba.
Kwani kuomba na yenye unasema difference ni gani? Kwani uelewi mzae?
Si nimesema nikusaidia. Kwani unielewi?
Ndio hiyo sasa, nichukue simu yangu ama kijana wako achukue simu, andike leave me alone.
So mimi nikikwambia leave me alone mzae, utanitumia do.
Unamtumia pesa.
Nitakupiga nikuulize unasema nini.
Bas, mbona umpigiangi simu?
Mbona hukumpigia? Ulikuwa una assume anataka tu pesa.
So kuna kitu inaendelea.
Kumaanisha
Eh.
Hiyo ni kawaida yake, hiyo ni kawaida.
mmekuwa na relationship.
Mimi najua nikiona ameandika message, najua hiyo ni pesa anaitisha.
Na si nilikwambia tu hiyo maneno itaniletea shida.
So mnaongeanga.
Unaona sasa nimekuwa tu nikikwambia ukweli.
Okay,
Nilikuwa tu
Mmekuwa
other than
nikikwambia.
mkiongea, mmekuwa mkiongea.
okay, kumaanisha sawa, text inaweza kuwa ina contradict vitu. Ashai kupigia simu akakwambia wachana na maisha yangu. Ushaifanya hivyo?
Eh.
Ashaifanya hivyo?
Nilifikiria anasema niachane na maisha yake akufe. Nikaona hiyo ni baya.
Sasa kwani huyu si mtoto?
Na ni mtoto. Si mtoto ni nini?
So mi mzae unajaribu kusema nini? What are you trying to tell us?
Hebu ongea Kiswahili.
Unajaribu kutuambia nini?
Nasema ni kumsaidia na msaidiaga.
Mimi usinisaidie.
Lakini yeye hajasema anataka kusaidiwa.
Hujaniitisha
So unitishanga do.
Ama unaitishanga?
Mimi simuitishangi cause nilimuuliza mbona asisaidie kijana yake ati yeye aniwekee job. Akasema hapana.
So katikati ya wewe na mzae, nani anaongea ukweli?
That's why nimekwambia mimi nilikuwa nimesema nitachukua tu vitu zangu
Bibi yako anajua hizi mambo?
ya kusaidia?
niende nyumbani.
So tukipigia bibi yako simu saa hii, tupigie mother in law simu,
Please usimpigie
Ah ah,
ni kumaanisha
simu.
acha kutumia jina kusaidia.
Anakuanga na ugonjwa wa pressure. Utafanya tu anini tu.
okay, mzae, ni sawa, acha akuwe nazo.
Ako na health issues, usimpigie saa hii kwanza.
Unajua bwanake ndo ameleta hizi health issues. We mbona unamtetea? Unatetea hii familia na we ndo victim hapa.
Unajua ukimpigia atasema mi nifukuzwe. Of which mimi ninaenda wapi kwetu hakuna nini, sina wazazi.
Bibi yako anajua umekuwa ukitumia huyu msichana pesa.
Siobagi ruhusa.
So si lazima uombe ruhusa.
Pesa ni yangu.
So unafanya kile kitu kenye unataka kumaanisha pia ukikuja huku venye ulikuwa unakuja kumsurprise bila nguo huko nyuma, bibi yako ajui.
Kwa sababu pesa ni yangu. Hapo ni kurelax.
Ah ah, acha kusema kurelax. Huku ni kwangu, huku si kwako. Ati nakuja kurelax, nimekuja kurelax kwangu. Huku ni kwako. Mzae, for the respect tu.
Ni kwa kijana yangu.
Hadi sawa.
Ni kwa kijana yangu.
Si ungekuja relax hapa.
Mia nakumbuka tu mimi venye nilikuwa na stress.
Ukirelax hapa. Hadi wewe ni mbaya. Ana relax aje huku na uko na leso na unafunga mlango.
Mi unajua yani nilifikiria tu nikafika mwisho nikashindwa nitafanya aje.
Hakuna kufikiria, ni kitu ilikuwa inaendelea.
Amekuja ako na pesa, sikatai ako na pesa. But ananiambia anataka kuniona sexy, unaona? Sasa nitafanya aje? Sasa nilikuwa tu nataka na the moment tu atakuja niambie sijui nini nini, ingia hapo nipige nduru.
Sasa wewe ulikuwa una expect ni unakula pesa za mwanaume ukiexpect you're not going to pay.
Mimi sasa unajua singe expect kitu juu huyu ni baba, ni father in law. So singe expect anaweza nini.
Lakini si umekuwa ukiona signs. Umekuwa ukiona signs. Umekuwa ukiona signs.
Si kudhani inaweza fika hapo.
Umekuwa ukiona signs.
Aya, umemwambia leave me alone, umetumiwa 10K. Amekwambia hata twende breakfast na sexy dresses.
Breakfast.
Na sasa babe, kwani kwenda breakfast ni vibaya?
Kwani bado haujaifikiria useme ni
Okay, huko unaona signs ndivyo nataka
Kwani
nini mzae anataka?
kusema.
Ni nini mzae anataka?
kwenda breakfast na babako kuna shida gani?
Mzae, ulikuwa na plan nini na huyu msichana?
Eh, ni nini mzae anataka?
Kumsaidia kabisa.
Si umsaidie through the son, not through her.
Nisaidie through.
Na hajaniambia nimsaidie huyu. Huyu ndiye anaombaga msaada.
Ushai call ukaniambia nilikuwa kwako
Unaona sasa mimi nilimwambia tu achane na maisha yangu, lakini nikaona sasa nilikuwa nataka kujua what is the difference between you na baba yako. Juu maybe kuna differences hapa katikati. Juu how comes yani baba your own
ama wewe si mzae, ni juu nijue juu sasa juu kuna kitu nikaa inaendelea hapa hivi.
Ama kuna kitu najua.
son
Eh.
Kuhusu nini?
Kama ni kijana wako huwezi kuja kwa bibi yake ukitaka kulala na yeye.
Hauwezi hadi utasikia aibu.
Na nikusaidia na kuja kumsaidia.
Babe, na that's why nakwambia unielewe, nilikuwa nataka kwenda ushago niongee na mam nimuulize in a way that hata suspect kitu, nimuulize kaa huu ni biological son wako.
Na mbona kwanza mimi huku ni consult?
Juu yani vitu zenye unanitreating nazo huwa na doubt kaa huu ni biological son.
Nikusaidia.
Na mbona kwanza mimi au si kwanza
Kukusaidia sasa.
Babe, mi kulingana na hasira zako hazingefanya.
ungepitia through kwangu ndio uende kwake.
So nilikuwa nataka kupanga vitu zangu kama mwanamke.
Ningejua venye ningefanya na mzae. Ningejua venye ningefanya na mzae.
Unaona? Kama mwanamke, nilikuwa nataka kupanga vitu zangu kama mwanamke, then niongee na wewe.
Kutumua 10K kupelekwa breakfast nini nini akikamu huku.
Lakini babe, si hadi mimi nakuanga nikikusupport. Si nalipanga hadi hii nyumba.
So ni do za mzae.
Ushaniuliza natoanga pesa wapi? Hata you are the cause.
So ni do za mzae.
Hata wewe unashinda hapo ukinipigia kelele, you are the cause.
Napiga kelele.
Juu ujeniuliza ati babe umetoa wapi pesa?
Napiga kelele. Napiga kelele.
Na unajua mimi ni housewife, si ndio? Ushaniuliza hii nyama
Uko kazi.
Napiga kelele.
napikanga kuku kwa hii nyumba. Ashaniuliza nimetoa pesa wapi na ananiachanga hapa. Biashara yangu iliisha.
Kwani sipeshangi do huku?
Si biashara yangu iliisha, ulikataa kunirudishia biashara.
So do za
So the
Wewe nani?
fertilizer ndio.
easiest way yenye ningefanya ni kupitia kwa baba yako.
Lin, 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 Lin.
Wewe unafanya ukuwe mgumu.
Sasa mimi sitaki ufukuzwe. Na mzae, mimi sijui ni lengo gani uko nalo na hii familia yako. Mimi sijui what you're planning.
Lengo yangu ni kusaidia.
Sasa wacha kusaidia.
Asinisaidie mimi.
Mimi wewe ni mzae, si ndio?
Usitaki hizo mausaidizi zako.
For respect tu,
Unaona mashida yenye
Oh,
eh?
unaniletea.
usaidizi hutaki.
Sitaki.
Respect
Kuanzia leo.
Kwani
tu.
Saidia tena kuanzia leo.
unamforce? Kwani unamforce?
Ah, sawa.
Kuanzia leo usinisaidie.
Ni sawa.
Enda tu usaidie mama nyumbani, mtreat, atibiwe vizuri, apone.
Nimeona hadi wife ana shida.
Nisiitishe usaidizi na
Ataki.
Usitaki.
nisipigiwe simu.
Nimeona
By the way, nimekwambia mara mingi, just leave me alone.
Hakuna mtu anakupigia.
Ni sawa.
mzae
Leave me alone.
Ni sawa.
ana insist sana hiyo kusaidia.
Ana insist kusaidia ndo nashindwa mbona.
So fanya aje, eh?
Sitasaidia tena.
Fanya aje? Siwezi kusema usikuwa unakuja kwangu. Ukitaka kukuja ni call na usai nisaidia. Ukitaka kunisaidia nipitie through mimi. Achana na wife yangu.
Ni sawa. Wacha.
Sawa? Juu hii thank you.
Wacha ifike. Wacha ifike hapo. Wacha ifike hapo.
Hata tu aende, uende tu usaidie mama.
Wewe unataka kumsindikiza?
Aende tu aachane na maisha yangu.
Wewe
Ni wewe unataka kuniharibia nyumba yangu.
Wewe enda.
Enda tu, enda usaidie mama.
wacha ifike hapo.
Enda, enda tu.
Wacha ifike hapo.
Enda, kwa heri.
Kabisa.
Bye.
Thank you.